Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba kila rais ana falsafa yake, ana sera yake, ana mitazamo yake, ana mwenendo wake, na lazima tukubaliane na hilo. Kila kiongozi anakuja na utaratibu wake. Utaratibu wa Mheshimiwa Rais mimi naona haujabadilika sana na ule uliokuwepo kwa sababu ya miradi, utendaji, miradi ile inaendelea vizuri. Mimi nafikiri watu wanakosoa tu. Haiwezekani kila jambo wewe ukosoe tu. Kila jambo wewe ukosoe. Yaani hata Marekani kule ambako ndo kuna wakosoaji kweli kweli na katiba zao zinawaruhusu. Wala sisi nafikiri tumezidi. Yaani wapinzani wa Afrika hususan Tanzania, wao ni kukosoa tu. Kila jambo wao ni kukosoa tu. Liwe jema liwe zuri ni kukosoa tu. Haiwezekani. Mimi nachoamini yako mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Mambo mengine ni madogo madogo tu kama haya tunasikia sisi kuna mgongano wa kimaslahi kwenye wakati wa zabuni ile ya ujenzi wa hii kipande kilichobaki sasa, Makutopora hii Isaka, Mwanza, kwamba kuna mgongano wa kimaslahi. Ni mambo ambayo yanazungumzwa kwamba kuna makampuni baadhi kutoka mataifa ya Asia huko na makampuni ambayo yapo sasa, kuna mgongano hapo, kila mtu anavutia kwake ili waweze kupewa tenda ya kufanya ujenzi ule. Mimi nachoweza kusema ni kwamba kila kitu ambacho Watanzania mmepewa dhamana, basi tuweke maslahi ya nchi yetu mbele. Ni ushauri wangu tu. Kila mtu aliyepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wetu kusimamia eneo fulani atangulize maslahi ya taifa mbele, maslahi ya nchi mbele. Tanzania first. Tukianza kufanya hizi kazi kwa dili dili hivi, hatuisaidii nchi yetu, hatuwasaidii wananchi, kwa sababu ujenzi wa reli tunaona unavyokwenda vizuri. Hayo yanatoka wapi ya watu kugombea zabuni? Yanatoka wapi ya kugombea tenda? Tunajua kuna mamiddlemen hapa ambao kazi yao huwa ni kuvuruga na kutafuta 10%, 20%. Tuwakemee popote walipo, kwa sababu reli ile isipokamilika itakuwa ni aibu kwa taifa letu na kwa chama pia. Kwa hiyo mimi nashauri chama kama chama wawe wakali kwenye miradi, pamoja na kwamba inakwenda vizuri, Mheshimiwa Rais anaipeleka vizuri, lakini tuangalie hao middlemen ambao wanataka kuvuruga utaratibu. Kwa nini kuwe na ugomvi hapa? Kwa nini kuwe na mgongano wa kimaslahi? Why? Mimi nashauri vyombo vyetu vya dola visiwe mbali na hii miradi, visiwe mbali na hawa middlemen wanaotaka kuharibu utaratibu kwenye bwawa la umeme kule, kwenye SGR pale, kwenye miradi yote mikubwa ambayo inatumia fedha nyingi ambazo Watanzania ndio walipa kodi. Kuna watu wanataka kuanza kuingia ingia hapo bila kufuata taratibu. Tunajua wako watu wana makampuni huko nje na nini, Asia huko tunawajua. Lakini kuna sababu gani ya kugombana? Kugombea zabuni, kugombea tenda? Why? Kwa sababu kampuni inayopewa tenda ama zabuni tunaifuatilia kuanzia historia yake, huko walikotoka, wana mahusiano gani na serikali zao, wamefanya kazi zipi kwa nchi yetu kama nchi, wana sifa gani hapa Tanzania.
Kuna mambo mengi ya kufuatilia kiusalama pia. Haya makampuni lazima pia yatazamwe kiusalama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo waliopewa majukumu ya kusimamia rasilimali za nchi hii, uhuru wa nchi hii, wananchi wa nchi hii, na washauri wawe macho, wawe macho. Wajibu wetu kama nchi, kama Tanzania, kama taifa ni kuhakikisha kwamba mradi wowote unaoendelea Tanzania unajengwa bila hujuma yoyote, unamalizika bila hujuma yoyote, kwa sababu kuna watu wanatazama faida ya hii reli ikiisha, faida yake ni kubwa sana. Daraja lile la Busisi Kigongo likiisha, kuna faida kubwa kwa kanda ile ya Ziwa. Tanzanite ikiisha pale, unapunguza foleni katikati ya jiji la Dar es Salaam. SGR ikiisha hii, maana yake tunapunguza maroli barabarani, kwenye barabara zetu na ajali kwenye barabara zetu. Kwa hiyo mimi nashauri Watanzania wote kwa umoja wetu tushikamane dhidi ya watu wote ambao wanataka kuharibu miradi hii, wanataka kuvuruga miradi hii kwa kisingizio cha zabuni, kwa kisingizio cha tenda na kwa mambo mengine wanayojua wao. Lazima tuwe wakali, lazima tusimamie. Tutasema tu, sababu tusiposema nani atasema? Nchi yetu. Watu wengine watakao kasirika wakasirike tu. Watakao amua kutuua watuue tu. Kwani kuna shida gani? Kwani wao watakufa? Mambo mengine yanatia hasira sana. Miradi inaendelea, mnataka kuleta mgongano tena wa kimaslahi kwa faida ya nani? Kwa maslahi ya nani? Mwisho namuomba Tundu Lissu, Godbless Lema warudi nyumbani. Askari mzuri ni yule anayepigana vita akiwa ndani ya nchi yake, sio ukiwa nje ya nchi yako. Na washauri rudini nyumbani. Tukosoane tukiwa hapa nyumbani. Tupambane kwa hoja tukiwa hapa nyumbani. Warudi tu. Hayo mambo ya kuchafua nchi ukiwa nje huko hayasaidii. Kwa sababu anachofanya Tundu Lissu na Lema ni kwenda kuichafua nchi na rais wetu bila sababu za msingi tu. Nimejaribu kufuatilia wakati namaliza. Nimejaribu kufuatilia. Kuna mtu anaitwa Robert Amsterdam. Ule waraka alioandika kuhusu serikali yetu sio mzuri. Alafu nashauri sana wahusika wanaohusika na mambo ya serikali haya, hususan kwenye media. Nimekuwa nafuatilia magazeti sana ya nje. Tabia ya kuichafua nchi yetu imerudi upya. Kwa hiyo mliopewa mamlaka ya kumanage na kumonitor mambo ya media, iwe ndani iwe nje, angalieni sana. Tumeanza kuchafuliwa, rais wetu ameanza kuchafuliwa sana kupitia vyombo vya habari vya nje. Kuna kuichonganisha serikali ya Tanzania na balozi zetu na mataifa mengine ambayo ni mataifa washirika wetu. Tuwe macho. Hii ni nchi na ipo kwa maslahi yetu. Wako watu wengine wa mataifa jirani. Ukiingia kule kwenye Google kule tunachafuliwa sana. Kwenye magazeti ya nje huko tunachafuliwa sana. Na wanaofanya uchafuzi ni wakina nani? Ni Watanzania wenzetu kwa kushirikiana na wageni. Kwa mimi nashauri sana kina Tundu Lissu, badala ya kuendelea kukaa huko nje mnamchafua Mheshimiwa Rais wetu Samia, mnamchongea huko, mnaandika mataarifa ambayo hayana tija kwa nchi yetu na rais wetu. Nadhani rudini nyumbani, tupambane tu hapa. Rudini tu nyumbani, tujenge nchi yetu. Mbona sisi tupo, kwani sisi hatutishwi? Wengine wakiona tu hapa ninasema hapa, anakasirika, anatafuta namna ya kumwadhibu na kumharibia msiba ama kumuua msiba. Kwa nini anaendelea kusema huyu? Nani kamtuma? Anajipendekeza huyu, anatafuta cheo huyu. Huyu tutafuta namna ya kumdhibiti huyu. Sasa mimi nasema kwa nia njema tu.
Hivi wewe unawezaje kumdhuru mtu ambaye anasaidia serikali yako kwa kusema tu kwa kujitolea? Kwa sababu mimi najitolea tu, situmwi na mtu. Wasemaji wa serikali wapo, wasemaji wa chama wapo, wasemaji wa Ikulu wapo. Mimi najitolea tu mwenyewe. Na nasema kwa nia njema, lakini najua kabisa ninao maadui. Mbona mimi sijakimbia? Tena maadui wangu mimi ni wabaya zaidi. Ni wabaya zaidi ambao hawataki kuona nazungumza hivi, hawataki kuona nina afya njema, hawataki kuona familia yangu na yenyewe inaishi vizuri. Wako. Kwa hiyo tunazungumza kwa nia njema, warudi tu. Kwa sababu mimi nashiriki siasa. Nimekuwa nashiriki siasa. Yaani nikiona mambo yanakwenda ajabu ajabu, yani lazima niseme tu. Tukisema tunyamaze wote tu, haiwezekani. Haiwezekani. Ngine sisi tumeumbwa kusema tu. Si nchi ya kwetu, tunanyamazaje? Cha msingi tumsupport rais wetu. Tukosoe lakini kwa staha. Si kama ambavyo anafanya Lissu na wenzake. Mama Samia ni rais lakini pia ana watoto, ana wajukuu, ana mume, ana familia. Kwa nini umdhalilishe Mheshimiwa Rais alafu tushindwe kusema? Watakao nielewa vibaya, wanielewe vibaya. Lakini mimi nitasema, mtakavyofanya vyovyote mfanye, lakini kusema lazima tuseme. Mheshimiwa Rais wetu anafanya vizuri, tuna wajibu wa kumsupport. Ila wako watu ambao ni wateule wake wanataka kumchonganisha na wananchi, wanataka kumchonganisha na watu wake kama nchi. La mimi namshauri kwa nia njema, kiongozi yoyote aliyemteua akiona anakwenda kinyume na matarajio yake, amtumbue tu. Hakuna sababu ya kwenda kukaa na mtu ambaye anakuharibia kazi. Kwa nini? Kwa sababu nchini yetu sote wako Watanzania zaidi ya milioni 60. Wasomi na wasio wasomi wote wanaijenga nchi yao. Msomi anajenga nchi yake, asiyesoma anajenga nchi yake. Machinga anajenga nchi yake, mfanyabiashara mkubwa anajenga nchi yake. Wote wana mchango kwenye taifa hili. Na kila mtu ana wajibu wa kuleta mchango kwenye nchi yake. Haya mambo ya kuogopana ogopana haya pia sio mambo mazuri sana. Kwenda unamharibia machinga namna ile afu watu tuseme kwa nini? Kwa mimi ninachosema wakati na conclude, hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu ya UN ilikuwa ni nzuri na imeonyesha ajenda zake kama rais, na sisi kama Watanzania tuna wajibu wa kumsupport. Jambo lingine, ile swala la kutangaza urais 2025, kama wana CCM, kama wanachama wa CCM na wafuasi wa CCM na hata Watanzania wote, kama rais ana haki yake ya msingi ya kuonesha nia yake mapema, ili watu wasipite huku na kule. Jambo lingine, miradi hii inakwenda vizuri na sijaona mradi hata mmoja ambao umekwama chini ya Samia Suluhu. Miradi yote inaendelea vizuri na kwa kasi kubwa. Hilo ni jambo jema kwa maslahi ya nchi yetu. Na jambo la mwisho, swala la machinga, naomba serikali ilichukulie kwa upana wake, kwa busara kubwa na hekima kubwa, ili hawa Watanzania wenzetu waweze kufanya kazi zao vizuri na kwenye mazingira mazuri, na ikiwezekana walipe kodi. Lakini pia nimegusia swala zima la zabuni, baada ya kuona kuna taarifa zikawa zinasambaa sambaa kuhusiana na zabuni hizi za Makutupora, Isaka, Mwanza, Tabora hapo na nini. Watu watafakari maslahi ya nchi yetu kwanza. Kila aliyepewa nafasi ya kusimamia mradi ama kuendeleza miradi, basi aweke maslahi ya nchi yetu mbele. Asante sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.